Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Kanisa la Kisinodi. Basi Baba Paroko, nakushukuru kwa nafasi hii kuniruhusu kusimama kwa niaba ya kamati ya mavuno kwa mwaka huu wa 2022. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kushiriki katika kulitegemeza jimbo letu kupitia mavuno. Tunaendelea kuwashukuru sana nyote kwa moyo wa upendo na ukarimu katika kumrudishia Mungu ile sehemu ndogo ya mema mengi ambayo ametujalia katika kipindi hiki chote cha mwaka 2022. Sasa tunaelekea katika kilele. Mavuno kijimbo ni tarehe 19, mavuno kiparokia ni tarehe 6. Lakini mavuno kwa misa hizi za katikati ya wiki ni tarehe 3 ya mwezi wa 11, yaani Alhamisi ya wiki ijayo. Basi nasimama hapa kwa unyenyekevu kuwaalika nyote kumtolea Mungu kama tunavyoalikwa na ujumbe wa mwaka huu kwamba nitamtukuza Mungu kwa dhabihu za kushukuru. Tuendelee kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa upendo. Yeye anatupa sehemu ndogo tu, anaomba sehemu ndogo tu ya kile kikubwa ambacho ametujalia katika kipindi chote hiki cha mwaka 2022. Tunapotoa tutoe kwa furaha na kwa upendo, tukijikumbusha na kujiuliza ni mema mengi mangapi ambayo yeye ametujalia na ni kiasi gani ambacho yeye anaomba kutoka kwetu. Kuelekea mavuno ya misa za katikati ya wiki na mavuno ya parokia, tunaalikwa pia kushiriki fete. Jumapili hii ya kesho kutwa, jumuiya za Kiingereza na parokia kwa ujumla wameandaa fete, yaani jumuiko la pamoja baada ya misa zote litakalokuwa linafanyika nyuma ya kanisa. Huko kutakuwa na burudani kama vile nyimbo kutoka kwa kwaya zetu mbalimbali, kutakuwa na michezo ya watoto, lakini kikubwa zaidi kutakuwa na kula na kunywa pamoja. Hatukutani tu kwa ajili ya kutoa mavuno, lakini tunakutana kama familia ya Mungu kukaa pamoja na kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia. Hivyo niwaalike nyote Jumapili, ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, basi baada ya ibada mje tushiriki pamoja. Na mwisho kabisa, tunawaalika pia kwa ajili ya bonanza la mavuno la mwaka huu ambalo limeandaliwa kufanyika tarehe 13 ya mwezi Novemba katika viwanja vya Don Bosco Upanga. Na kwa namna ya kipekee mwaka huu tutakuwa na mashindano ya tofauti kidogo. Miaka yote huwa kwenye mechi za mpira wanashindana mababa wetu, mapadre na waamini. Mwaka huu tumeamua tunafanya tofauti, maana mara nyingi tunawafunga mapadri. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua tutakuwa na Yanga St. Joseph na Simba St. Joseph. Baba paroko yeye ataongoza kikosi cha Simba St. Joseph, mimi nitaongoza kikosi cha Yanga St. Joseph, lakini lengo ni lile lile tu, kupitia michezo hii kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa kutoa mavuno. Kwa hiyo sasa wale mashabiki wa Yanga mkajiandikishe pale kwenye kontena mnaotaka kushiriki kwa kucheza mpira. Wale mashabiki wa Simba vile vile mkajiandikishe pale. Lakini pia kwa kina mama tutakuwa pia na mashindano ya netball. Kwa hiyo na ninyi wale mnaowiwa kushiriki kucheza mnaalikwa kwenda pia pale katika kontena kujiandikisha ili basi pamoja tushiriki. Sasa kama wewe uchezi mpira au wewe sio shabiki wa Yanga au sio shabiki wa Simba, kuna kukimbiza kuku, kuna kukimbia na magunia, kuna kucheza rede, kuna kuruka kamba. Haya yote tunafanya katika namna ya kumrudishia Mungu yale mema mengi aliyotufanyia. Na waalika wapendwa taifa la Mungu, tushiriki kwa moyo wa furaha kumtolea Mungu. Sasa hivi tupo kwenye fainali. Ingekuwa ni harusi tungesema tunaelekea ukumbini. Ingekuwa mechi tungesema tunaenda kwenye fainali. Tunatakiwa kufikisha lengo letu la milioni 220. Hatujalifikia bado, lakini hatupo pabaya. Basi niwaalike nyote tushiriki kwa pamoja ili kufikia lengo hili. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibuni tarehe 3 kwa wingi huu Na kwa furaha kabisa twende tukamtolee Mungu kadiri tulivyojaliwa. Kristu tumaini letu. Basi naamini hatutamwangusha baba paroko ambaye ni mpya, kwa maana ya paroko mpya. Mwaka jana tulisimama kidedea St. Joseph ambalo ni kanisa la kiaskofu, tukawa wa kwanza. Naomba na mwaka huu tumshike mkono baba paroko na tuishike parokia yetu, twende tukaongoze tena katika mavuno ya mwaka 2022. Asanteni sana.